Tumeanza chini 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 chini, tukichanga msina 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 msina. Cha kwanza uzuri, cha pili unaga, toka enzi ya underground mpaka sasa nani bwana, form 1 mpo bwana, hamna nguvu kama form 2. Form 2 mpo? Form 2 bado watoto wakifanya hata huo mtihani wa taifa. Form 3 mnasemaje? Form 3 mko excited, ila form 4 ndo watu wazima. Form 4 inakuwaje? Form 4 mbona wachache? Form 3 kama mmetisha hivi. Kwa majina anaitwa Moni Central Zone, au sio? Yeah, straight from Tongwe Records, Switch, au sio bwana, Pluto Republic. Studio zote hizo nimepitia kufanya kazi. Nataka niwa inspire kidogo kwa story ambayo itakuwa inawa inspire ili kwa ajili ya kujua maisha mbeleni kuna vitu gani vizuri vinakusubiri. Mimi nimesoma shule ya msingi ya Amani la kwanza mpaka la saba. Tukafaulu. Wakati tunafaulu tulikuwa tunachagua Kindege kama shule ambao ndo watu ambao ndo shule ambayo kwanza inachukua marks za juu wanafunzi wa hapa, na hiyo inajulikana tofauti na shule nyingine za kata, no offense, au sio bwana? Kwa by that time ilikuwa Kindege, ukikosa sana umeenda Dodoma Sekondari na umeenda kukutana na watu wengine, lakini Kindege ilikuwa hapo inapewa kipaumbele. Kwa hiyo nilifanikiwa kufanya mpaka form 4 nikapata division 3, au sio bwana? Yeah, division 3 ilinitosha kabisa kwenda kidato cha tano na nikasoma HGL, umeelewa? Na nikafanikiwa kupata division 2, umeelewa? Yaani form 3, form 4 nilipata 4, form 6 nikapata division 2, umeelewa? Na nikafanikiwa kwenda chuo kikuu cha Dodoma pia, umeelewa? Na nikamaliza degree, umeelewa? Kwa hiyo kwa nini nakuhadithia hii story kwamba nimekuwa process zote nazikamilisha? Kwa sababu nimekuwa nikijiangalia kama kijana, kujiepusha na vishawishi, kujiepusha na magonjwa na maradhi, ili niweze kutimiza ndoto zangu. Na mpaka sasa hivi niko naimba mpaka sasa nami. Muziki ni kitu ambacho napenda toka utotoni. Wazazi pia wamenilea, wamenisomesha. Kwa hiyo ilibidi nikamilishe ndoto zangu na za wazazi pia. Nimekulia maisha ya chini ya kawaida, lakini nimefanikiwa kusoma mpaka chuo kikuu. Umeelewa? Mama yangu alifariki mwaka wakati niko mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nimemaliza degree lakini bila mzazi, umeelewa? Lakini nimefanikiwa kufika hapa. Na mpaka sasa hivi na mtoto wa kike, au sio bwana, ana miaka 3 na karibia kufikisha miaka 4. Naye anakuwa anaitwa Naimat, umeelewa? Na amekuwa kwenye afya, au sio bwana, kwa sababu amezaliwa yuko salama, na kutokana na mimi babake pia kuwa nimecheza vizuri, kwamba naangalia step zangu, naangalia mienendo yangu kujilinda, au sio bwana, kama afya kama kijana alikutimiza ndoto. Kwa hiyo nawapenda sana, au sio bwana, jipigieni shangwe, jipigieni shangwe wote hapa.